Unajua kuna watu wengine wanaimba nyimbo kama desturi, lakini mimi nakwambia ndani ya nyimbo kuna nguvu fulani. Ndio maana kuna watu wanaweza kuokoka kupitia wimbo wengi. Kuna watu mtu anaweza akawa na ugonjwa kupitia wimbo ukaondoka, kwa sababu zile nyimbo, kama wimbo ni wa Mungu utakuwa umebeba roho wa Mungu ndani. Yaani hivi vitu vingine ambavyo sasa makanisa yamevamiwa, hata waimbaji wamevamiwa, hawaimbi zile nyimbo ambazo zinaweza kuwavuta watu kuwaweka katika uwepo wa Mungu. Mwimbaji mwingine anaweza akaimba mara moja tu watu wakabarikiwa, akifika wakati anabadilika, anaanza kuimba nyimbo za burudani na starehe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni shida. Aina ya nyimbo, nyimbo za kusifu zipo, lakini hata kumsifu, unamsifu Mungu katika roho. Kuna roho fulani inakuwa imo ndani ambayo inaweza kuleta mabadiliko katika maisha ya mtu. Mtu anauimba wimbo anautafakari. Kuna mtu unaweza ukakuta anaimba wimbo analia, kwa sababu wimbo umemkuta kwenye mfumo. Lakini pia kama mtu wimbo umemkuta katika mfumo wa uzinzi, naye utakuta amezama kwenye roho ya uzinzi. Leo namuuliza asema niko rohoni. Haleluya.
Rohoni.
Haleluya. Kwa hiyo sasa tunaona pia yaani kwenye hiyo miziki ya kidunia kuna roho hiyo. Ndio maana jana nikawaambia hao watu wanaoenda kwa waganga wa kienyeji, wao wanaenda kuwatoa watu. Yaani mtu anaenda kwa waganga ili awatambikie watu. Kwa mfano nikasema mtu unaweza zikawako duka 10, lakini ukamtoa mtoto neno niletee chumvi kwa mama fulani, akikosea akafika akwambia umetoa kisima, nimetoa kule, umbafu. Si nimekwambia uende pale, eh? Wewe umerogwa, huwezi, unaponunua pale unaona ni kama umepigwa hasara, japo faida ni ile ile, bei ni ile ile, ila kwa sababu umeshatolewa msikule, yaani huwezi ukaenda kwa mtu mwingine mpaka pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unashangaa mtu anafanya biashara, wateja wako hivi, mpaka mwingine anaamua kuwafukuza, kuongea vibaya, lakini hawatoki. Hao watu sio wao, wamefungwa, kuna roho wametupiwa ambayo mpaka lazima iwavute waje pale. Unaweza ukapanga, tumepanga bidhaa watu na unaona mtu anafika kwa huyu. Nasubiri wewe unasema wewe karibu hapa, anaangalia, anapita, anaenda kwa huyu. Watu wote vichwa viko vizuri, wametolewa. Sasa hivyo hivyo nikasema, kwa mfano mimi naenda kusajili chama cha mpira na kiweka under control of Freemason. Nikisha kiunganisha kile chama, wanapocheza hivi, yani mtu mpaka unakuta yani sasa huyo mtu ameshatolewa, ameungamanishwa, hawezi kutulia mpaka angalie ule muziki, angalie ule wimbo, angalie, yani mpaka mtu hawezi kutulia nyumbani, atulia kidogo anawaza hivi ile timu iliyosajili fulani imeshaingia uwanjani, ndio naitaka. Mimi niko tayari wanipige, lakini mimi nafia hapa. Huyo sio mtu, sio yeye, ameshachukuliwa.
Amina.
Kwa sababu ndani ya hivi vitu kuna roho ambayo ile roho ni ya kuroga watu. Yaani mtu anawaroga wateja wake. Watu wanarogwa na mipira, watu wanarogwa na timu, watu wanarogwa na michezo ya kamari. Mtu anaamka asubuhi hawazi chochote, yuko tayari auze sabufa kila kitu aende kucheza kamari. Sio yeye, kuna roho amepewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtakuja kuvielewa baadaye. Kwa hiyo kuna watu wengi nyakati hizi mpaka wote mwenyewe ukikaa unasema hivi, kwa nini huyu mtu, mbona tunafaa tuweze kufanya biashara inayofanana, lakini huyu mpaka anaenda naenda naenda naenda. Kwa nini? Mwingine mpaka kila anapofanya ni kama anakosea, anatoka kwenye mfumo. Mpaka anasema eti wamenichezea. Hapana, wamechezea vyao ili wawaroge wateja. Sasa kitu akifika mara moja akanunua akaondoka. Hata wakati anakula anakula wewe. Kwa sababu tulia anasema Sasa yani huyo ameniuzia sasa mzigo mzuri. Haya mpaka narudi tena. Yaani anajikuta amesha. Si mnafahamu vile vibanda.